Fiti, ni wachache tu ambao wana majeraha, lakini sio shida kwetu.
Asante sana.
Kwa namna ya pekee tunamshukuru sana mkuu wetu wa chuo kwa sababu amekuwa anasapoti michezo na amekuwa katika maandalizi ya michezo ya namna hii, hajatuacha nyuma na amekuwa akitusaidia kwa hali na mali.
Group work, kazi work, toa.
Geleni. Geni kazi, piga kazi, piga job, piga job, piga job.
Wewe pita au usisimame hapo.
Ile ya wapi Tazara?
SGR
Hii goma linapitaka mwanangu.
Waichukue onekane vizuri hapa.
Wananipangia kazi wewe.
Wewe Abdon, changamoto kazi yako ni nini hapa labda?
Ni watu.
Hii hapa.
Nyosha huko.
Kazi mzunguka hivi. Ila njia nyingine. Mbele sana.
Hatufungwi leo.
Baba mimi kuniambia ndio uliofanya. Hakuntalifu.
Vitu vyako.
Ila mwanangu sawa, huwa hapa jinsi ulivyo sasa hivi, alafu ukapitisha mashine ile mashine ya kuweka msawazo.
Na mtazamaji wa Patani TV popote pale ulipo, basi tuko katika eneo zuri kabisa la Mandela. Tuko na meneja wa timu hapa, ana mawili matatu ya kushare na Mwanapatani. Habari za saizi meneja?
Habari nzuri sana tu, habari nzuri sana.
Shikamoo.
Marhaba, mambo yanaendaje?
Mambo yako vizuri?
Ndio.
Hebu tuambie, leo tumeona umeleta timu hapa katika kiwanja cha Mandela, mmejipangaje kama timu?
Kwa ujumla timu iko vizuri sana na vijana kama unavyoona tayari wako uwanjani kwa ajili ya kufanya warm up, lakini tuna maandalizi mazuri na tumejiandaa kwa ajili ya kuwakabili Nelson Mandela University, na kwa namna ya pekee tunamshukuru sana mkuu wetu wa chuo kwa sababu amekuwa anasapoti michezo na amekuwa katika maandalizi ya michezo ya namna hii, hajatuacha nyuma na amekuwa akitusaidia kwa hali na mali. Tunamshukuru sana.
Hakika ni jambo jema. Hebu tuambie fitness ya wachezaji unaionaje?
Kwa ujumla wake fitness iko vizuri sana. Hatuna idadi kubwa ya wagonjwa. Wapo wachezaji ambao hawatocheza leo, lakini kwa idadi kubwa wachezaji takriban wote watacheza. Ni wachezaji kama watatu wanne ambao wana majeraha madogo, walipokuwa mazoezini hawakuwa na hali nzuri, kwa hivyo hao hawatoshiriki katika game ya leo. Wengine wote watafanya vizuri na tuna uhakika tutafanya vizuri sana.
Kwa hiyo unatuhakikishia ushindi?
Kwa kweli kwa kudra zake Mwenyezi Mungu na maandalizi tuliyoyafanya,
Ndio.
Nelson Mandela wakae vizuri, wanaweza wakachezea goli nyingi tu. Yeah.
Shukrani sana meneja, nikutakia wakati mwema.
Asante sana, nashukuru sana.
Jina naitwa Mariam. Tupo katika kiwanja cha Nelson Mandela na wewe ndio kocha wa Nelson Mandela, si ndio?
Ndio.
Basi kabla ya kupata taarifa kutoka kwako, ningependa kukufahamu kwa jina lako.
Kwa majina naitwa Flavian Gaitan Mbinda, Ni mwanafunzi Nelson Mandela na pia ndio waziri wa michezo katika chuo cha Nelson Mandela.
Asante sana, nimefurahi kufika katika kiwanja cha Nelson Mandela, kinavutia kwanza.
Asante.
Kwa kweli kwa hapo nikupongeze, kiwanja ni kizuri na kinavutia.
Nashukuru sana.
Lakini kabla ya hapo, mmejiandaaje na mechi ya leo?
Ya, tumejiandaa kama unavyoona wachezaji wetu wanafanya warm up, lakini pia tumeanza mazoezi muda mrefu. Tangu tu tulipopata taarifa ya hii mechi tulianza maandalizi kwa maana ya mazoezi hapa na pale kwa ajili ya kujiandaa. Kama unavyojua sisi ni umri umeenda kidogo, lakini tuna uhakika kwamba tunaweza tukaweka competition kidogo.
Okay, sawa. Je, mna uhakika mtatoka na ushindi?
100%.
100%. Una uhakika kweli?
Kabisa, tumejiandaa kabisa,
Basi lakini lazima tujue hali yenu ya kiafya, mpo vipi kwa ujumla?
Hali yetu ya kiafya tuko vizuri, hatuna majeruhi hata mmoja. Kama unavyoona wachezaji wangu wapo wote hapo na tumejipanga na tunawahakikishia tutawaonesha mchezo mzuri sana.
Kweli.
Yeah.
Na je, endapo kama tukiwashinda unatuahidi nini?
Mchezo wa mpira wa miguu ni una matokeo matatu na lazima tukubaliane hiyo kwamba kuna mtu lazima atashinda.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kama hatutashinda basi tutagawana point. Kwa hiyo kwa sisi wachezaji tunaelewa kwamba mashabiki wetu tunawakaribisha sana, lakini pia tunawakaribisha pia tena waendelee kuendelea kutushabikia, lakini pia wasikate tamaa, waendelee kuangalia mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa sana.
Okay, asante sana kocha wetu kwa kutupatia mahojiano mazuri. Ni mimi mtangazaji, napenda kuchukua matukio mbalimbali hasa kufika katika kituo cha Nelson Mandela. Nimejisikia amani na furaha. Napenda kukaribisha tuweze kuendelea na mchezo wa football.
Asante, karibuni sana.
Nelson Mandela katika chuo hiki, na leo ni kisasi cha mchezo huu wa mpira wa miguu. Kumbuka timu hii kutoka PATCO ilikuja hapa ikatoka kwa kichapo cha magoli 3-2, na leo niko na kocha wa PATCO, analipi la kuzungumza katika mchezo huu. Karibu kocha.
Asante sana. Ni kweli ulichoongea, tulifungwa goli 3-2 mechi iliyopita, lakini tumejiandaa kutoa burudani na tunawaahidi ushindi kwamba leo tutalipiza kisasi.
Sawa. Vipi kuhusu hali ya kiafya kwa wachezaji wako?
Wachezaji 100% wako fiti, ni wachache tu ambao wana majeraha, lakini sio shida kwetu.
Asante sana. Unawaahidi nini mashabiki wa PATCO katika siku ya leo?
Ushindi na burudani nzuri ya mpira katika dakika 90 za mchezo huu.
Asante sana coach.
Asante sana.
Na captain wa timu hii ya Nelson Mandela, basi tuweze kusikia machache ya kuzungumzia katika mchezo huu. Captain, una lipi la kuzungumza hasa katika kwa mashabiki katika mchezo huu wa leo ambako unakuja kukutana na wapinzani wako wa PATCO na wana kumbukumbu ya kutoka hapa wakifungwa na leo wamesema kisasi ni pale pale. Je, kwako wewe kama captain una lipi la kuzungumza? Karibu sana.
Asante. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha masaa kwa sababu ni mechi ambayo ilipangwa mpaka siku ya leo, lakini kitu ambacho naweza kukisema kwa wakati huu, kwa vile kuna mashabiki wengi wanatuangalia, basi naamini wataenjoy mpira, lakini kwa sababu Patandi Teachers College ni timu moja ambayo ina ofa upinzani mkubwa sana, na pia tunategemea pamoja na yote tunategemea mchezo mzuri. Naamini yule ambaye alijiandaa vizuri atatoka na ushindi.
Asante sana captain, kutakia mchezo mwema.
Asante sana.
Tunakuja kulipa kisasi. Karibu sana captain.
Tunashukuru Mungu, wachezaji wangu wote wapo salama, pia timu tumejiandaa kwa kuwa kuna kipindi tulikuja walitufunga, kwa hiyo tumejiandaa vizuri. Mungu tu atusaidie tuweze kushinda hii mechi ya leo.
Asante sana captain, kutakia mchezo mwema.
Asante sana.
Changamka, ingia mchezoni wewe, mbona unatembea kimaskini? Tunaanza mpira.
Moja kwa moja, moja kwa moja. Leka goli.
Kakaloa!
8K.
Tunasema namba 1 ataanza kusave sele. Jamani wakubwa, sikilizane basi. Namba 1 ataanza kusave sele. Namba 4 ataanza Majogoro. Namba 5 ataanza mimi. Namba 6 atacheza Sheasini. Ndio tutakuwa nao first six ya leo. Pia tutapambana, yani hapa game hii ni kupambana. Hao wote tunajua, baadhi wengine tumeshawahi kuwaona wanapocheza. Kwa hiyo lazima utumie namba 6, namba 1, namba 5 inabidi tujitahidi kuchukua mpira na
Tunajua ile hawaelewi. Kwa hiyo volleyball cheese ni ya muhimu hapo, kwa hiyo call, yani mkisha nani pale mnachagua mmoja. Baada ya kupata point wote mnakuja sehemu moja, sawa? Mnakubaliana labda tunakaa pale pale katikati hapo tunaita pamoja.
Kwa hiyo tunakutana sisi, tunapoteza muda tukiita pale. Tukikutana kuita.
Kutoka hapa Old Trafford sasa. Sele tuliza nani? Manase. Manase, badilika uokoe timu. Badilika, badilika uokoe timu. Na mtazamaji wa PATCO TV popote pale ulipo, basi tunakuletea matangazo haya mubashara kabisa katika viwanja hivi vya volleyball hapa katika chuo cha Mandela. Niko na captain wa timu ya volleyball ambaye anahitaji azungumze na sisi mawili matatu kuhusiana na mchezo ambao ulikuwa ukiendelea. Habari sasa captain?
Salama kabisa.
Hebu tuambie majina yako.
Majina anaitwa Gideon Samson, captain wa volleyball.
Hebu tuambie umeonaje game kama?
Game ilikuwa nzuri, tumejitahidi kupambana na wapinzani wetu walikuwa wazuri, tumepambana wote kulingana na uwezo wetu, wameweza kupata seti 3-1, wameweza kupata ushindi kulingana na walivyojipanga na ubora wao ulivyokuwa.
Cha mwisho unamwambia nini shabiki ambaye aliweza kujitokeza kuja kukuangalia wakati huu?
Shabiki tunamhamasisha waendelee kufika kwa ajili ya kutuongezea morali na sisi tuweze kupambana, siku moja tukipata game tena tuweze kupata ushindi.
Basi shukrani na nikupe pole kulingana na matokeo ya siku ya leo. Nitakia wakati mwema.
Asante.
Kwa majina naitwa Imamu Adamu Madoshi. Ni kocha Patandi College.
Hebu tuambie umeonaje mchezo wa siku ya leo?
Mchezo actually ulikuwa ni mzuri, umeenda vizuri. Wachezaji wangu wamejitahidi, walicho train katika mazoezi nimekiona katika mechi, wameperform kwa kiasi ambacho na timu ambayo walikuwa wanacheza nayo kwa kiasi chao wameperform vizuri. Kwa hiyo
Hebu tuambie kwenye technical bench yako, kwa strategy zako unafikiri ni sehemu gani ambayo umefeli mpaka kupoteza mchezo wa siku ya leo?
Katika technical bench ni mambo madogo madogo ambayo tunatakiwa kuyafanyia kazi tu katika mazoezi, uwanja wa mazoezi. Vitu kama blocking pale juu kidogo tulizingua, lakini naamini mchezo ujao utakuwa vizuri zaidi.
Na fitness ya wachezaji ilikuwa imara kabisa, kwa hiyo mmehakikisha kwamba
Wanatupa point za bure nyingi, mara nyingi unakuta wanakosa service, wanagonga neti, wanashindwa kublock mipira.
Tulijiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo, Lakini haikuwa hivyo, lakini tulikuwa vizuri.
Basi nikupe pole na nikutakia wakati mwema.
Asante sana.
Na mtazamaji wa PATCO TV kutoka katika kiwanja cha chuo cha Mandela, niko na captain wa timu ya Mandela hapa ambao tulikuwa tukishindana naye. Habari za saizi captain?
Salama salama, habari safi, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Ndio.
Hebu tuambie bwana, umeonaje game kama wewe?
Game ilikuwa nzuri, ilikuwa na changamoto, tumepata challenge. Japo tumeweza kuwashinda, lakini ukishindana na timu watu wakapata seti kwenu, maana yake timu ni nzuri. Kwa hiyo katika mashindano siku zote kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo naipongeza timu ya Patandi, lakini pia napongeza timu ya Mandela. Naamini wakati mwingine wakija watakuwa wameimprove zaidi na tunaweza tukaperform zaidi.
Hebu tuambie labda kuna changamoto gani ambazo umeziona kulingana na game ya leo?
Mazoezi tu. Naona vijana wafanye mazoezi kwa sababu walikuwa wana ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo wakijitahidi kwenye mazoezi wanaweza wakafaulu. Pia wapunguze kutoa mipira ya bure, kwa sababu unakuta wanatoa free balls, ni mpira wa attacking, wanacheza tips. Siku zote volleyball lazima upush ball, uspike, utumie nguvu, utafute point, kwa sababu point ni kuweka mpira chini.
Yeah. Cha mwisho una kipi cha kumwambia mwana Mandela ambaye anakuangalia wakati huu na mtazamaji wa PATCO TV?
Mwana Mandela naambia tudumishe mazoezi, mazoezi ni afya. Na naamini kwamba mara siku zote tukiwa tunakutana uwanjani tunafanya mazoezi kwa pamoja, itatusaidia kutujenga kiakili, kiafya na kimwili. Pia inadumisha undugu na urafiki wa vyuo Patandi, Mandela, inakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tudumishe mazoezi na volleyball family iendelee kukua.
Shukran sana bwana, nikutakie hongera na nikutakie wakati mwema.
Asante sana.
Na mtazamaji wa PATCO TV popote pale ulipo, basi niko na mchezaji wa zamani wa PATCO ambaye ameweza kushiriki katika huu mchezo na wamefanikiwa kupata ushindi. Habari ya saizi mchezaji?
Salama kabisa.
Hebu tukumbushe majina yako.
Kwa jina naitwa Kamaldini Hafidh Mgagi.
Ya, hebu tuambie bana, tunaona kwanza hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Tumeona leo siku ya leo umeweza kuibuka na ushindi. Hebu siri nini katika ya mchezo huu siku ya leo?
Cha kwanza ni nidhamu ya mazoezi. Lakini pia ushirikiano kwenye timu. Kuwa na timu ni jambo muhimu sana katika mchezo. Ni kitu ambacho kimetufanikisha kupata ushindi huu.
Okay. Wewe kama mwanafamilia wa Patandi wa miaka hiyo ambayo imepita, una lipi la kumwambia mwanapatandi anapoangalia muda?
Jambo la kwanza, michezo ni fursa. Lakini pia ni kujenga afya ya mwili pamoja na akili. Kujitoa, kuwa tayari kimichezo ni jambo muhimu sana. Kama mimi leo hapa nipo mbali, nimefanikiwa kuchukua tuzo mbalimbali ikiwemo ya mwanamichezo bora wa Chuo cha Taifa Zanzibar SUZA mwaka jana. Hiyo yote ni nidhamu ya michezo, kuwa nidhamu, discipline, kitu cha muhimu sana.
Kama unajitoa kuwa mwanamichezo, basi fanya michezo.
Hongera sana.
Asante sana.
Cha mwisho ambacho unamwambia mwana Mandela ambaye anakuangalia na una kipi cha kumshauri?
Cha muhimu tuendelee kujitokeza kwenye mazoezi viwanjani, viwanja vipo vingi, japo hali ya mvua sasa hivi inasumbua, lakini tuendelee kujitoa kimichezo.
Na shukrani sana basi, nikutakia wakati mwema, bye bye.
Asante sana.